Yeah.
Tunda nakuelewa sana na mlipendana sana. Shida ilitokea nini hapo mpaka ikawa tena nini shida?
Noma.
Kiukweli nilikuwa naona support ya Tunda kwenye mziki wako.
Of course.
Sasa hizi kuja vitu vya kusema kwamba mmeachana na nini kidogo ikanishtua na nikaumia.
Yeah.
Nikasema sio kesi kwa sababu upo leo kwenye Fresh
Yupo leo.
Yeah.
Weekend. Utuelezee changamoto ilikuwa ni nini? Alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye career yako.
Na ana mchango mkubwa mpaka sasa kwenye career yangu.
Bado tunaona juzi amecheza ushale.
Yeah. Mpaka kesho, yeah.
Hasa shida ilikuwa ni nini hasa mpaka mahusiano ya Tunda na Meja Kunta yakavunjika?
Shida ni mahusiano. Mahusiano sometimes mkishindwana mnaachana, kwa nini msishindwane?
Mshindana kwenye nini?
Si mahusiano.
Wewe nani ambaye mwenye shida hapo?
Yaani mahusiano sasa
Ni wewe unahisi ulimkosea au yeye alikukosea?
Inawezekana, sijui. Unajua kila mmoja kati yetu anahisi kamkosea mwenzake. Yaani kila mmoja anajiona yuko sawa kwa mwenzake. Kwa hiyo inawezekana yeye kwa upande wake anajiona yeye yuko sawa. Na mimi kwa upande wangu najiona niko sahihi, lakini hatujui tatizo ni. Na hatujawahi kuachana, hatujawahi kuambiana bwana, tunaongea mpaka kesho hivyo, lakini kila mtu yuko busy na mambo yake, yeye yuko na mishe zake.
Lakini
Nafikiri hata mimi hujaona kupost post sijui nini mahusiano nini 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 hivyo. Yeye yuko busy na mambo yake na mimi naendelea na mitikasi yangu.
Kuchiti ni sababu ya nyinyi wawili kuachana, either kwa upande wako ama kwa upande wake
Sijui. Kwa sababu hatuna sababu yeyote kati yetu.
ya kuachana.
Hata ndio maana hata tukikaa tukijaribu kudiscuss kuhusu sisi matatizo yetu wenyewe hatujawahi kupata sababu nini, yani mpaka ikafika stage kwamba tumeachana. Lakini imetokea tu kwamba kila mtu amekaa kimya, yani kama tena ilianza kama siku tatu hivi tulikuwa pamoja tukaachana.
Amemove.
Baada ya kuachana kila mtu huyu akakaa kimya, huyu akakaa kimya, akakaa kimya, akakaa kimya, akakaa kimya.
Na alikuwa anaishi kwako au ulikuwa unaishi kwake?
Hapana. Tulikuwa tunatembeleana tu, lakini kila mtu alikuwa anaishi kwake. Yeye alikuwa anaishi kwake na mimi naishi kwangu.
Kwamba wiki unaweza ukaenda kulala wiki nzima.
Ikitokea yes, sometimes wiki tukakaa kwake, wiki tukakaa kwangu, wiki tunakaa kwa washikaji, wiki tunakaa apartment yetu. Tulikuwa tuna watu ambao unaweza tukakaa mimi nyumbani kwangu naweza nisirudi wiki hata wiki mbili, yeye kwake anaweza sirudi hata mwezi, tunazunguka tu, yes.
Mnazunguka tu yani.
Mama Biskuti.
Yeah.
Da, hela
Mama
Mimi ninachotaka
ilikuwa.
biscuit na baba biscuit.
kujua ni nani ambaye aliamua ni kwamba bana mimi nimenyosha mikono sasa hivi bwana najikataa.
Yeah. Hakuna, ndo maana nimekuambia kwamba kila mtu alikaa kimya kwa upande wake. Yaani hatukuwahi kukaa hata siku moja, mimi na wewe tunaongea leo, lakini mimi na yeye hatujawahi kukaa hata siku moja tukaongelea mahusiano yetu, yani kwamba hey, yeah, hatujawahi, yani ndio hivyo.
Sasa Sasa Meja baada ya kukaa kimya labda kwa hizo siku tatu, wewe ulirudi kumcheki.
Yeah.
Convo hamjacheki mpaka leo.
Hatujachekiana. Yaani mpaka leo tunapigiana tu simu za kawaida. Mimi nina shida labda na kitu kwao au kwake au kwa washikaji zake, na yeye ana shida kitu kwangu au kwa washikaji zangu, namba, sio kwenda sehemu, tunakutana viwanja, tunapiga story, tunasalimiana, hatuna mahusiano, tuongelee mahusiano hivyo.
Okay.
Na yeye akiamua kurudiana na wewe, upo tayari mzee wangu?
Yeah. Hatujaachana, sasa kwa nini turudiane? Hatujaachana.
Ndo sasa yani hawajaachana sawa, lakini hawana yale mahusiano ya kihivyo.
Bado mpo kwenye mahusiano. Mahusiano ya kimapenzi.
Sasa ndo tunasema anarudisha majeshi yake kama mwanzoni kwa Meja Kunta pale.
Sasa hiyo ni privacy yetu jamani, mtuachie bwana.
Lakini milango ipo wazi hapo.
Ni mwanamke mzuri sana.
Okay.
Go. Fresh Weekend.